Info Channel. Subscribe now.
Asante, asante kwa kuendelea kutufuatilia, tunashukuru sana. Subscribe hapo, mambo yazidi kuwa mazuri kabisa. Yes, dunia ipo kwenye mapambano ya janga kubwa, janga hatari la corona. Kila nchi ikijaribu kujinasua, lakini zipo mamlaka zinazohusiana na afya kidunia zikiwa na mwongozo wake vile vile, na nchi nyingi zikifuata mwongozo huo. Na sasa hivi mataifa mengi yakikubaliana na chanjo ambayo imeruhusiwa na WHO yatumike kwenye mataifa yao. Licha ya hivyo, dawa nyingine za asili katika mataifa husika zinaendelea. Tanzania inaweza ikawa ni kinara. Tulipambana na corona na tunaendelea kupambana nayo, huku dawa za kiasili ama tiba mbadala vile vile zikisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Licha ya serikali kuhimiza wananchi kwenda kuchanja kwa hiari yao, lakini ni vyema kwenda kuchanja ili uweze kuepuka madhara zaidi ya corona, hata pale pengine inapoweza kukupata ni tofauti na yule mtu ambaye hajachanjwa madhara yake. Tumeshuhudia vifo vikitokea na mambo mengine, dunia ikienda chini zaidi kwa masuala ya uchumi hapa. Basi tunao Watanzania wenzetu hawa, anaitwa Mnyalu wa BAYCARO, na hii ndio BAYCARO yenyewe. Niliuliza hapa off mic, BAYCARO maana yake ni nini? Akaniambia ni bye bye corona, au anataka kuitokomeza corona. Ni tiba hii ya asili yenye uwezo wa kutibu maradhi ya corona na maradhi ambatanishi ya ugonjwa huu ya corona. Tutazungumza mengi, hata kisukari vile vile. Na hii ni mils 300 lakini kuna 120 hapa. Kuna matumizi hapa kwa walioathirika, watu wazima vijiko 5, lakini kila baada ya masaa 8 ndani ya saa 24, watoto miaka 5 hadi 14 vijiko 3. Wameweza kuweka hapa namna matumizi. Kwa hiyo kuna vijiko 5 watu wazima, watoto, lakini watoto chini ya miaka 5 vijiko 2 kila baada ya saa 8 ndani ya saa 24. Mnyalu wa BAYCARO tutazungumza kwa undani juu ya ubora wa tiba hii, lakini vile vile na matumizi yake kwa ujumla kabisa. Ni muda gani tangu ianze kuvumbuliwa hii BAYCARO? Ni ndani ya ugonjwa wa corona ama kabla hapa?
Kwanza kabisa sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu lazima umweke Mungu mbele. Hizi dawa zote ziwe chanjo, dawa asilia hizi yote ni kazi ya Mungu kwa ajili ya kuokoa wanadamu, si kwa uwezo wetu, bali ni kwa uwezo kwa Mungu, kwa uwezo wa Mungu ambao Waislamu wasema ni uwezo wa Allah. Naweza kusema kwamba sisi tuna clinic, kituo chetu cha tiba asilia ile ambayo inaitwa BAYCARO Clinic. Kabla hata kuja kuwa na corona, tulikuwa na dawa tunatibu wagonjwa magonjwa mengine kama visukari na magonjwa mbalimbali, na pia tukawa na dawa yetu hii ya BAYCARO. Kipindi hicho haiitwi BAYCARO, ilikuwa dawa hii ukisha kumtibu mtu pia unaweza ukampa akanywa hii dawa kwa ajili ya kujikinga, kupandisha CD4, kukinga mwilini. Kwa hiyo sio rahisi kuweza kupata yale magonjwa ambukizi. Na baada ya matatizo la COVID-19 kuingia, ndipo tulichukua hatua sasa ya kwanza kupambana na ugonjwa na dawa yetu ya BAYCARO ikiwa inaitwa BAYCARO kiboko ya corona.
BAYCARO kiboko ya corona. Tutaendelea hapo. Uliniambia mna clinic. Clinic iko wapi?
Iko Tabata Barakuda, barabara kwenda Segerea, njia panda ya Chang'ombe na Vingunguti, ndipo kituo kilipo na ndipo tuko tunatibu watu na magonjwa mengine.
Corona wakati inaingia, kila watu wenye tiba asili hawa, kila mtu alikuja na lake na akajisifu sana kwamba mimi naweza kutibu, naweza kutibu, dawa zilikuwa nyingi sana. Kwa nini BAYCARO ikaenda kufanikiwa kujitofautisha kwa hao wote na matokeo yake yalikuwaje kwa wao ambao watu wametumia?
Naam, naweza kusema kwa kipindi kile, unajua tatizo linalotokea la taifa, la dunia, kila mtu atajaribu kutoa kile kulingana na uwezo wake, maadamu nia yake inakuwa kwa ajili ya kusaidia taifa. Na pia kuna wale wengine wakufa kufahana. Naam. Kwa hiyo kila aliyetoa dawa yake, mwisho wa siku Dawa ya ukweli ilikuja kuonekana, ndo mpaka leo tunapata kuendelea. Sisi dawa yetu tunaweza kusema sijisifu wala nisema na promote biashara, hapana. Dawa yetu tangia tunaanza kulikuwa na dawa nyingi, sio mpaka watu wa kujifukiza nini, lakini dawa ya Baicaro ilikuwa ni namba moja, hata zikiingia kwenye category. Dawa ya Baicaro ni namba moja. Vijiko vitatu mtu akinywa ndani ya dakika 10 mtu yuko safi. Na zilisaidia watu wengi sana waliokuwa wako Mloganzila.
Vijiko vitatu kwa watoto hao.
Vijiko vitatu hata kwa watu wakubwa.
Usisema vijiko vitano.
Kwa mtu mkubwa vijiko anayeumwa anakunywa vijiko 5 baada ya masaa 8. Kwa kinga anakunywa vijiko 3 asubuhi na jioni kwa siku. Na pia kwa mtoto ni kijiko kimoja. Na wale watoto wadogo kuanzia miaka 5 kushuka chini, kile kijiko cha chai, kale kijiko ka mtoto. Kwa hiyo dawa yetu ilionyesha matokeo mpaka leo. Mtu akinywa dawa yetu ya Baicaro, kiboko ya COVID au Viko siku hizi tunaita, mtu akinywa ndani ya dakika 10 ni kweli anaona matokeo. Kama wale unakuta mtu ana mbavu zinambana, anashindwa kuhema, sijui mafua makali, akipiga tu Baicaro hata kama alikuwa ICU ile faster, mtu anakuwa safi. Na ndivyo dawa yetu ya Baicaro ilivyoweza kufikia mpaka hapa tulipofikia, na tunazidi kusonga mbele. Na pia tunaishukuru Tanzania au Watanzania au umma niseme, kwa sababu dunia nzima baada ya kupambana ikaleta chanjo. Na sasa kwa chanjo serikali imefanya vizuri, na nia ya dunia ni kwa ajili ya kujiokoa na hili tatizo. Na sisi tuko na tiba asilia, dawa zetu za Baicaro, kiboko ya COVID, tupo kwa ajili ya kuokoa Watanzania na dunia nzima. Kwa hiyo hata kama mtu niseme hata watu kuhusu chanjo, chanjo watu nenda piga chanjo, alafu njoo kwetu kwenye tiba asilia kunywa dawa Baicaro. Dawa Baicaro ni kinga na pia ni tiba. Kama ukinywa dawa Baicaro hata mkisalimiana na mtu mwenye COVID hamna shida. Ukienda kwenye chanjo freshi. Umepiga chanjo njoo Baicaro kunywa. Kikubwa ni kushikamana, tumpige adui. Kipindi hiki cha duniani ni kipindi cha kupambana na magonjwa haya, jinsi gani tutaweza kujiokoa. Kwa hiyo tutazamie kwa pande zote. Hata hivyo inakuwa zinatokea masuala ya kelele kelele nyingi, lakini sioni sababu. Lakini pia mimi naweza kupongeza hata viongozi wa serikali kama president. President aliunga mkono akazindua chanjo. Nia yake ni kusaidia taifa.
Hakuna madhara juu ya matumizi ya Baicaro na mwenye chanjo na asiye na chanjo.
Dawa ya asili kwanza, nirudie kusema kwamba dawa ya asili haina side effect. Na pia tuna watu ambao wanakuta wametoka kuchanja, anakuja anatumia Baicaro, havizuliani. Na Baicaro ni dawa ambayo hata kama umechanja unajisikia uko tofauti, unajisikia vibaya. Ukinywa Baicaro ndani ya dakika 10 unaona matokeo pale pale, mambo safi. Kwa hiyo ni ruksa mtu achanje, aje achukue Baicaro anywe kwa ajili ya kinga. Anaumwa aje achukue Baicaro anywe, ndani ya dakika 10 anaona matokeo, mambo safi, mtu anakuwa fiti.
Dawa zote zinapita kwenye mamlaka za uthibitisho wa ubora wake. Nyinyi zimepita huko?
Naam. Nisingeweza hata kufika hapa kwako tunaongea. Na ndio maana naongea kwa kujiamini. Sasa kama haijafika sehemu ya kuthibitishwa, haina haja dunia ijue. Nasema kwamba imethibitishwa na Wizara ya Afya na ni salama na iko vizuri. Kwa hiyo hakuna mashaka. Ndani ya dakika 10 mtu piga Baicaro, unasikia unaumwa, piga Baicaro ndani ya dakika 10, safi. Kunywa kwa ajili ya kinga, salimiana na mtu hata kwa mkono mwenye COVID, hakuna shida. Na pia enda kapige chanjo. Huku nako njoo piga Baicaro, kwa sababu hivi vitu vyote ni hiari. Hivi vitu vyote ni hiari. Kikubwa anayejua thamani ya mwili wake ni wewe mwenyewe. Kama watu kuongea ongea siku imekuda ikarudi, lakini unajua thamani ya mwili wako ni wewe mwenyewe. Ugonjwa usikie kwa jirani, ukikupata wewe ni shida. Kwa hiyo kunywa dawa ya Baicaro kama kinga, utakuwa vizuri kabisa, uweze kupata magonjwa ya COVID. Nenda kachanje pia, safi kabisa. Kikubwa tumpige chini adui.
Sisi tuendelee na maisha yetu.
Matumizi yake yakoje? Vichupa hivi vipo vya aina tofauti. Mwingine anaweza kusema mpaka ununue vichupa 7, 8, kimoja tu kitatosheleza.
Ni kweli dawa zetu ziko tofauti na dawa za watu wengine. Dawa ya BAYCARO, kiboko ya COVID au kiboko ya uviko, iko tofauti na dawa za watu wengine. Dawa yetu ni vijiko. Unakunywa vijiko vitatu tu utaona matokeo. Kwa mtu anayeumwa anakunywa vijiko 5 baada ya masaa 8. Kwanza kinywa vile vijiko 5, baada ya dakika 10 ataona matokeo. Kwa kinga kunywa vijiko 3 utaona matokeo pia, asubuhi na jioni. Dawa yetu iko vizuri.
Uasili wake ukoje? Mwingine anaweza kusema amechanganya madawa kutoka labda akiona makemiko mengi humu kuna nini? Of course inakuwa ni siri, lakini at least kuna nini? Kuna mtu mwingine atakwambia huu ni matunda, hii ni miti fulani, hii ni nini, humu ni nini,
Kwanza kabisa dawa asilia haina kemikali, haina chemical. Ni mimea asilia ambayo kwa undani kidogo na matunda kidogo, lakini ni mimea, ni tiba ya mimea asilia.
majani ama tunao mashahidi ambao wameweza kutumia dawa hii na wakawa wamepona kabisa mpaka mkapata nguvu kupeleka kwa jamii kubwa zaidi.
Kwanza ni heshima katika watu wote waliotosha dawa za corona tangia kipindi yupo Rais Magufuli, Mwenyezi Mungu amrehemu, dawa ya BAYCARO ni namba 1, na ndio ilitoa watu sana Mloganzila. Iko vizuri, dakika 10 mtu anakuwa safi, anarudia kwenye hali yake, aanza kuona matokeo. Kwa hiyo ni namba 1. Kwa hiyo iko vizuri, hata zikiingia kwenye kategori dawa ya BAYCARO kiboko ya COVID namba 1, na wao wanajua. Kwa hiyo iko vizuri kabisa bila mashaka.
Nimependa hapa, nimeona expire date ni kipindi cha mwaka mmoja hivi. Ni pana ukweli ndani yake, pengine mtu anaweza akatumia wiki moja hivi, ladha ikabadilika, labda pengine ikawa isiyo na nguvu hivyo ya kutumia.
Uzuri wa dawa zetu, dawa yetu tunatengeneza iko vizuri, iko vizuri kabisa, iko na expiry date kama ninavyosema. Hii dawa mtu hata ukifungua ukainywa, ikibaki wewe iweke vizuri, haiwezi kuharibika kwa sababu ina expiry date. Haiwezi kuharibika. Hata ingepita miaka 2 iko safi. Uquality wake uko pale pale. Na hata hapa ni ujazo tu, lakini dawa zote ziko quality na ziko vizuri kabisa.
Masharti ni yapi? Yupi atakiwa asitumie dawa hii?
Hakuna mtu yeyote, kwanza dawa yenye virutubisho na pia yenye kupandisha kinga mwilini, mtu yoyote anafaa kutumia. Haina madhara, haina side effect, iko vizuri.
Watu wamekuwa wakijitokeza kiasi gani na ni wakina nani hao ambao wameshaanza kutumia?
Naam, tumesaidia watu wengi. Yaani nikisema niseme hesabu hapa ambao tuliokoa kwenye ugonjwa wa COVID tangia corona ya kwanza, nikisema ni hesabu hapa sitoweza. Sitoweza kabisa. Tuliokoa maelfu ya watu, watu wengi, wengi mno. Mpaka hapa sasa hii sasa ya tatu sisi tunaipiga chini. Na niseme kwamba kwa Tanzania hii gonjwa itafika litaondoka kama ilivyoondoka awamu ya nyuma, tutalitokomeza. Dawa yetu ya BAYCARO kiboko.
Wewe ulishawahi kupata corona na matumizi yake? Ama hukuwahi kupata corona?
Mimi mwenyewe natoa dawa, napataje corona? Kwa sababu hii ni ulinzi, dawa ambayo inakwenda kuua wale wadudu virus na kupandisha kinga. Sasa ibada njema inaanzia nyumbani. Itakuwaje nije nikutibu wewe upone afu mimi naumwa? Kwani mimi sipendi kuishi? Niko napenda kuishi. Kwa hiyo niseme kwanza Watanzania kwanza, Tanzania ni neema, ina neema kubwa sana. Hivyo watu wachukue fursa. Kuna wenzetu huko nchi za nje wako na chanjo tu. Sasa wakiumwa corona wanaondoka wanakufa. Na ukiwa mgonjwa una corona hauruhusiwi kupiga, hauwezi kupiga chanjo. Sasa utakupiga chanjo wakati unaumwa, inabidi upone ndipo upate nini? Chanjo. Lakini sisi dawa yetu ya asilia ya BAYCARO, hata kama una corona unakunywa inatoka, na pia dawa inabaki kinga mwilini. Unakunywa kinga mwilini, huwezi kupata tena magonjwa. Kwa hiyo respect. Na ndio maana naishukuru Tanzania na pia kuzaliwa Tanzania. Tanzania ina baraka, Mungu wetu ni mkubwa.
Kwa mahitaji hayo ya dunia sasa, BAYCARO mna mipango gani kuhakikisha inafika duniani huko sehemu nyinginezo?
Kwanza kabisa tunahitaji maombi ya Watanzania au Mungu, acha nimtaje Mungu. Maombi, mwanadamu hana baraka zaidi ya Mungu peke yake. Hata hapa tulipofika ni Mungu, kama sio Mungu tusingefika hapa, kwa sababu haikuwa kazi dogo. Mwanzo kabisa ukisema wewe umegundua dawa ya corona ilikuwa ni shida, corona ile ya kwanza, lakini Mungu alitusimamia, dawa yetu ilitoa ukweli. Mtu anakunywa ambayo yuko hoi, ndani ya dakika 10 mtu huyo yuko vizuri. Unataka Mungu awape nini Tanzania? Mungu atupe nini? Kwa ni baraka, na duniani kote Mungu tu ndo atakayetuinua, na tunazidi kuomba Mungu na tuzidi kuombeana, tuokoe nchi yetu kwanza, ndipo tuokoe na mataifa.
Ladha yake ikoje ndani hii? Chungu na utamu kidogo ama ni kama kawaida tu hadi
Ni tamu, hata mtoto mchanga anakunywa. Maana wengi waogopa dawa.
chungu?
Chungu. Ni tamu. Si kama unavyoona watu wapiga chanjo. Chanjo ukiingia kwenye mwili inakuwaje? Inakuwa tamu. Si mtu lakini ndo dawa. Lakini hii hapa iko safi, ni tamu, iko vizuri. Iko vizuri kabisa, sio chungu. Huo ndio ukweli. Sasa kuna kipindi tuitengeneza watu wengi wakasema mbona kama juisi, lakini mtu akinywa pale pale ndani ya dakika 10 mambo yuko safi, lakini dawa tamu. Ndio hivyo. Kwa hiyo nashukuru Mungu.
Licha ya corona, maradhi mengine ambayo dawa hii inatibu ni yapi nayo?
Pia kisukari, watu wenye kisukari ile ya kupanda, tumia BAYCARO, inashusha ile sukari, inasaidia kushusha sukari afu na balance, kwa sababu kwenye mwili wa binadamu haitakiwi sukari iishe au haitakiwi iwe nyingi sana au iishe kabisa, inabidi iwe kiasi, ipungue ama isizidi, inatakiwa iwe balance, iwe kiasi. Na pia hata wenye pressure, hata wenye matumbo ya kujaajaa gesi, dawa ya BAYCARO wakitumia mambo safi. Hata mtu unasikia mwili kuchoka nini, unakosa pumzi, wenye limonia, ukitumia dawa ya BAYCARO, wale wenye pumu, dawa ya BAYCARO wakinywa, mambo safi kabisa, haina haja kupepeana pepeana. Dawa ya BAYCARO kiboko yao, kwa vizuri sana.
Bana, ni BAYCARO hii, jamaa akieleza huyu mnyalo wa BAYCARO kiboko ya corona, lakini na magonjwa mengineyo. Kwa tathmini yenu, wateja wa aina gani sana sana kati yao, watu wazima, makundi la aina gani limekuwa likitumia sana ama mkiwapata wakiwa kama wameathirika zaidi na corona?
Uzuri ni kwamba ugonjwa hauchagui. Labda naweza kusema kwamba huu ugonjwa kidogo kwa wale watoto, sijui sisi watu wazima sio kwa sababu tuna madhambi sana, lakini kwa wale watoto sio rahisi kwa kweli, watoto wadogo kabisa. Ukiona akapata kaambukizwa na mzazi wake, lakini kuanzia watu wazima ambao tunayejielewa sisi, kuanzia wanaojielewa kwenda ukubwani huko, ndio matatizo haya yanawafika sana sana. Lakini namshukuru Mungu, kila sijawahi kuona mtu ambaye amepiga BAYCARO eti akawa na corona au akapata, ingasikia akapata COVID.
Mara nyingi kwa hiyo ukipiga hiyo ni ngumu kupata corona.
Sio rahisi. Hata kusalimiana na mtu kwa mkono hamna shida. Mambo safi.
Mnapatikana vipi sasa?
Namba zetu utaziona hapo mbele, kwa sababu hata nikitaja ziko nyingi, na pia tunafikia na mikoani, mikoa yote ya Tanzania, hata duniani, kwa kupitia namba za WhatsApp.
Unaweza ukataja mbili tatu pia kwa msisitizo. Ukachukua moja.
Labda naweza kutaja 0626 40 78 18. Hiyo ni Halotel. 0626 40 78 18. Ya Voda ni 07 66 27 16 43. Tarudia tena 07 66 27 16 43. Zingine ndo hapo mbele waone kwenye screen.
Vituo gani sasa mmezisambaza hizi ama zinapatikana tu Tabata?
Naam.
Napeleka
Kwa mikoani tupo mpaka hivi sasa, kuna branch mikoani mpaka hivi sasa tupo tukishughulikia mabranch na mikoa yote ya Tanzania, na pia hata wale ambao wako nje tunawasafirishia mzigo unawafikia. Kwa Tanzania mahali popote pale mtu akihitaji BAYCARO Inamfikia bila mashaka.
Na mzigo upo wa kutosha? Watu wanaweza wakasema BAYCARO kumbe ni kiboko, watu wakakimbilia. Mmejipanga hivyo.
Mzigo upo wa kutosha. Kama mnavyoona chanjo, chanjo ni mzigo wa kutosha. Je, na sisi tutashindweje? Tuko nyumbani hapa. Kwa hiyo mzigo upo wa kutosha kabisa. Mtu anahitaji BAYCARO, yani upo wa kutosha hata kuhudumia Tanzania na nchi nyingine. Tuko vizuri. Tuko vizuri kabisa.
Madhara ya dawa hii ni yapi?
Haina madhara. Haina side effect. Haina madhara yote. Dawa ambayo imethibitishwa iko vizuri, inafaa kwa binadamu. Basi sina mengi ya kusema, ila iko vizuri.
Ilichukua muda gani Wizara ya Afya kukubaliana na nyinyi kusema haya pelekeni mtaani?
Unajua kwenye kuongea tunaweza tukaongea sana hapa, ukiongea sana kana wewe una promote biashara. Kuna taratibu kwenye kucheki dawa, kwenye vipimo. Dawa inapimwa, kuna utaratibu, inakaa muda mrefu mpaka ije inapoingia dawa kwenye vipimo ije ijulikane kuwa ni salama. Usitegemee leo ama kesho. Kwa hiyo ilitumia muda mrefu sana, lazima wajilizishe. Mtu ni afya bwana. Na pia tena tuna dawa zetu hizi za asili. Kwa mfano watu wana nyungo, haya zimethibitishwa wapi? Wana nyungo. Kuna wengine wana dawa za unga zimethibitishwa wapi? Lakini washukuru dawa yetu sisi ithibitishwa, ilipimwa kabisa kama iko vizuri, iko safi kabisa na inafaa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo. Lakini hata sisi tungesema labda iwe ya unga ya kubugia, vile vitu vya asili vile mtu apime apime nini bwana. Lakini hii ilithibitishwa, ikapimwa, inafaa kwa mnywaji. Kwa hiyo mtu akinywa na matokeo yapo, na wengi washuhuda wanajua. Kila anayeona BAYCARO sio mgeni, ambaye itumia BAYCARO anaijua sio mgeni. Dawa yetu ni kiboko, iko vizuri.
Mwisho kabisa na kuzungumza hapo,
Cha kwanza ambacho mimi kwanza nishukuru Tanzania, niseme Tanzania ina baraka. Cha pili ni isi umma kwamba hata kwenye familia mnapoanza kupalangana hamwezi kummaliza adui. Inatakiwa mshikamano, busara na hekima itumike. Hapa tuna chanjo, alafu tuna tiba asilia. Na pia tiba asilia ni kinga na ni tiba, ndio BAYCARO. Alafu tuna chanjo ambayo ya kizungu. Kwa hiyo tushikamane. Rais ameleta chanjo, amezindua chanjo, watu waunge mkono kupiga chanjo. Tuna dawa zetu za asili na rais anajua, watu wapige dawa ya BAYCARO, wanywe dawa ya BAYCARO. Dawa ya BAYCARO pia ni chanjo, pia ni kinga. Tena ni kinga kupita. Ukinywa huwezi kupata corona. Lakini kwenye chanjo pia kule ukienda kama una corona uruhusi, hauwezi kukupiga. Inabidi uwe mzima kwanza ndipo akukinge. Lakini kwetu una corona unakunywa dawa, unapona na unakunywa kinga tena, hauwezi kupata corona. Kwa hiyo tushikamane sehemu yoyote ile kati ya sehemu mbili, kwenye BAYCARO, kwenye chanjo, kote tukimbilie. BAYCARO nayo ni chanjo, ni kinga, na huku kuna kinga ya ambayo rais alizindua. Kwa tunge mkono. Kikubwa ni kujiokoa. Hata viongozi walitazamia, president alitazamia kwa ajili nia yake ni kuokoa watu, na sisi nia yetu ni kuokoa watu. Kwa hiyo Watanzania tuache propaganda, mficha malazi kifo kumuumbua. Kwa hiyo wewe tulia hapo hapo, ukiumwa ndio utatafuta dawa. Hakuna mtu aje kufungia mtu mzima bwana ashikiwi fimbo. Lakini ni kwamba unaeleweshwa sawa na wahubiri wa Injili kila siku wanahubiri watu wamjue Mungu, hawakulazimishi. Ukikataa haya, lakini siku ya mwisho ikifika utaanza kujitetea, lakini wasema mbona tulikuja, kila kitu kiko hadharani. Kwa hiyo Watanzania tushikamane, tukishikamana tumpige chini adui, tusiwe na maneno maneno.
tushikamane, tumpige chini adui, tusiwe na maneno maneno. Yes, watu wa tiba asili, tiba mbadala wakizidi kuleta bunifu zao na kuvumbua dawa kwa ajili ya kupambana na corona, lakini bado wewe Mtanzania ukisisitizwa, ukiamua uende ukapate chanjo ambayo tayari watu wameshaanza kuchanjwa, lakini vile vile unaweza ukatumia dawa hii ya BAYCARO kwa ajili ya kujikinga na magonjwa mengineo, lakini kujipa nguvu zaidi mwili na tiba vile vile kuondoa kabisa corona. Hawa bwana ndio bye bye corona, kiboko ya corona ama BAYCARO.
Watafute hapo, nimekuwekea namba hapo kwenye skrini uweze kuwasiliana nao na kutoa hiyo changamoto ya corona. Asante sana.
Gangana Info Channel. Subscribe now.